Kumbuka wewe, ukikumbukwa na Allah ndo umekumbukwa. Mwache akukumbuke yoyote anayekukumbuka, unayemwelewa, tajiri nani nani nani, yoyote unayemwelewa. Kama hajakukumbuka Mwenyezi Mungu, hujapata kukumbukwa we bado. Kama hajakukumbuka Mwenyezi Mungu bado hujapata kukumbukwa. Leo watu wako tayari wakumbukwe na viumbe. Sema unaona, DEMU yangu huyu, DEMU wangu yuko Ulaya huyu, anasoma huko, kasema mambo yakiwa mazuri hata anasoma. Na wewe husomi, hajakusomesha tu bado uhuni huyu. Anasema ananikumbuka lile penzi langu, na penzi la uhakika. Una penzi la uhakika eh? Penda moto basi. Kama una penzi la uhakika, muhuni mmoja upende, penda moto. Tunawaambia wale wenye mapenzi ya uhakika wapende moto, si wewe. Wao wanajifanya wanajua mapenzi. Kila anotaka mapenzi tutamwambia hebu penda jahanamu kama wewe kweli mpenzi. Thubutu, inapendeka jahanamu. Basi kama unapenda mapenzi nje ya anavyotaka Mwenyezi Mungu, wewe basi unaweza kupenda hata moto. Penda moto kama unaweza. Kwa nini mifano kama hii anaitoa hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakati mwingine wewe utaona kama ni mbona huyu anazungumza maneno hayaeleweki. Hayaeleweki. Kitu kinaeleweka, usijitie pambani. Kiko safi. Mwenyezi Mungu aliwaambia vipi? Aliwaambia vipi watu wanaojifakharisha kwamba wao wako hivi, wako vile, wako vipi? Kila jambo sie hivi, wanajisifu wako juu. Maana yake mara kwa Mwenyezi Mungu wao hawana wasiwasi. Fatamannau almaut in kuntum sadiqin, hebu tamanini mauti basi kama nyiwe wa kweli, tamanini mauti. Lakini leo wanatamani kondom, natamani kondom nipate. Tamani mauti, muhuni mmoja huyo. Hebu tamani mauti. Ustazi bwana, ukisema hayo mawaidha yako hiyo muhuni usiseme. Mtu muovu, mtu yoyote muhuni. Kwa nini tusimaliziane na tuko hapa hapa duniani? Mtu ajielewe, akiwa muhuni, akiwa muovu ni mtu muhuni.